Na bila shaka kila mtu anajua unaweza kutengeneza Airbnb, na kama ninavyosema ni kwamba barabara itakuwa itapika by 2027. Mambo yetu yakienda kama sawa, yakienda kama ilivyopangwa, maanake hapa patafikika kirahisi sana. Kwa hiyo jenga nyumba yako hata kama ni ya kuishi. Tumeenda kwenye technology sasa hivi. Jenga nyumba yako, tuonyeshe nyumba yako, register kwenye Airbnb, unatoa opportunity watu wote ambao watakuja kuangalia AFCON ya 2027, ambao sisi ndio wenyeji, sisi ndio hosts jamani, na ni matumaini yangu sana kwamba Taifa Stars tutashinda hiyo mechi, ubingwa.
Amin.
Amin, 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 amin. Na hii ni changamoto naitoa. So what I'm saying is ni investment. Asante sana kwamba umesema na uhakika kuna watu ambao wamekuja hapa wameshanunua viwanja, wanajenga nyumba zao nzuri kabisa, lakini hawajafikiria kama investment. Na siku hizi investment ni rahisi sana. Jenga nyumba yako nzuri, inapendeza kabisa. AFCON ni 2027. Jenga, ikodisha wakati wa 2027 ikimalizika, hamia kwenye nyumba yako. Sawa? Ipeleke kabisa Airbnb, watu wengi, kutakuwa na maelfu ya watu ambao watakuja hapa. So njoo uinvest. In terms of viwanja, nafikiri hiyo ni policy ya TC, shirikisho la soka la Tanzania pamoja na
BMT.
BMT, Baraza la Michezo la Tanzania na serikali ya Tanzania kusema kweli. Lakini mimi nikitazama kusema kweli, hapa kuna potential. Here, if you look at that here, tunaweza tukatransform hili eneo hili hapa unaliona nyuma ambalo limechimbwa mchanga kwa miaka mingi sana, tukatengeneza football academy. It's so easy, we can do it. Tunaweza kufanya hivyo kabisa, ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo what I'm saying is kutakuwa na investment kubwa sana. AFCON the way inavyokuja, mimi nimecover AFCON nyingi sana, kuanzia Egypt ya nadhani 2001, lakini 2010 nilikuwepo South Africa, nilikuwepo 2010 ilikuwa World Cup, lakini 2010 ya AFCON ilikuwa Angola, nilikuwa pale. 2013 nilikuwepo AFCON, 2015 nilikuwepo Equatorial Guinea, 2019 nilikuwepo Egypt. Unaona, na hii ya mwisho iliyokwisha ya Cote d'Ivoire. So what I'm saying is ni investment ya hali ya juu kabisa inapokuja kwenye football, na wawekezaji mnavyojenga, tafadhali sana, kama hujui mpira, anza kuangalia angalia vitu vya mpira, tengeneza nyumba ambayo ina theme ya soka, ambayo wakiondoka watu wapenda soka, obviously unaweza kuondoa hivyo vitu kama upendi mpira.
Ni watoe tu hofu kwenye eneo letu zimezingatia vitu vyote. Open space maana yake ni sehemu ya michezo.
Iko open space, ipo ya michezo.
Ipo. Kwenye ile eneo letu kuna open space zaidi ya
Zipo nne.
Ziko nne, ziko open space yani, lakini nadhani alichokuwa anauliza ni yeah, ni kitu ambacho kinawezekana kutokea kabisa katika eneo letu.
Kwa hiyo lote linabeba.
Kama kuna investor anataka kuja kujenga pitch kwa ajili ya mazoezi, kama tunataka tukaona Ivory Coast wanakuja kufanya mazoezi hapa, au sio kabisa?
Yeah.
Aje ajenge sasa hivi mapema. Na ninachosema ni kwamba sisi tunajua kabisa jamani, wale wa timu zetu zinazohangaika kutafuta mahali pa kufanya mazoezi, njoo invest hapa. Hiki kiwanja tunaweza kukopa kwako, kikawa cha kwako, kikawa cha nyumbani, weka tu mzigo, sio na wasiwasi. Si tunaweza tukawa tunaona timu zetu zile za kawaida hapa zinakuja kufanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo open space zimekuwa.